Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali sana na siri ambayo kusema za ukweli amekuwa nayo labda mwenyewe Tanasha Donna Oketch ni swala la yeye Tanasha Donna Oketch kuonekana kama vile ni mwanamke ambaye anawezekana akawa na jinsia mbili, kwamba akawa na jinsia ya kiume lakini pia akawa na jinsia ya kike. Bwana, kitu hicho hapo kimeweza kuhappen baada ya posti ya Tanasha Donna Oketch kujiita kwamba yeye anaweza akawa mwanamke lakini sometimes anaweza akawa tomboy. Bwana, si kitu hiko hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana na watu wengi wakiamini inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch akiwa anamaanisha kwamba yeye amekuwa mwanamke mwenye jinsia mbili, kitu ambacho kusema za ukweli hatujaweza kukisikia kwa mtu yoyote, kwa sababu tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa anadeti na DiamondPlatnumz, lakini DiamondPlatnumz hajawahi kuongea kitu kama hicho hapo hata siku moja, lakini at the end of the day amekuja kuongea mwenyewe Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana na watu wengi wakijiuliza kwamba inawezekana kitu ambacho amekuwa kikisema Tanasha Donna Oketch kikawa ni cha kweli au kitu ambacho amekuwa kikisema kikawa cha uongo. Whatever the case, anything can happen under this world. So ni ngumu sana kuweza kuconclude au kutoconclude kwa sababu kila kitu kinawezekana. So kama yeye ameamua kusema hivyo ni tomboy, maana yake moja kwa moja watu lazima wangeenda katika swala kama hilo hapo kuwa na homosexual. So kitu hicho hapo bana, kusema za ukweli kimekuwa kikileta mapicha picha mengi sana kutokana na Tanasha Donna Oketch mwenyewe kuweza kuongea vitu kama hivyo hapo, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza kuact, lakini watu wanaweza kuishi. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu yoyote kuweza kuingilia maisha ya mtu fulani kwamba mtu fulani yupo hivi hali ya kuwa yeye hayupo hivi. Tanasha Donna Oketch ndo anajijua maumbile yake makubwa na anajijua maumbile yake yote, so ni ngumu sana kwa sisi kama sisi kuweza kuconclude kila kitu, lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameshasema kwamba yeye anaweza akawa sometimes tomboy. Sasa hapo sisi hatuelewi ni kwa sababu gani ameweza kuongea vitu kama hivyo hapo, lakini mimi nina imani kila kitu kitaweza kuwa clear na Tanasha Donna Oketch mwenyewe pia ataweza kuclear, kwa sababu watu washaanza kuwa na wasiwasi sana juu ya Tanasha Donna Oketch kwamba anaweza akawa kweli na jinsia mbili au asiwe nazo. So bwana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi labda maybe Tanasha Donna Oketch labda ana jinsia mbili kwa sababu ya kitu ambacho yeye mwenyewe ameweza kukisema, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wanaonekana kweli wapo smart, wapo vizuri, lakini tu kutokana na kitu ambacho ameweza kukiongea yeye mwenyewe, watu ndiyo maana wameanza kutia mashaka kutokana na kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawakijui, na ye mwenyewe akaamua kufunguka na kusema kwamba she like a girl lakini sometimes she like as a tomboy, na ndo hapo hapo watu wengi wakaamua kupeleka hisia zao huko, kwa sababu kila mmoja angeweza kuthink hivyo, kwa sababu mtu anapokuambia ni tomboy manake lazima uthink about many things, na ndio maana watu wengi wakahisi labda maybe Tanasha Donna Oketch atakuwa na jinsia mbili ama hivi ama vile. So ndo jinsi ambavyo imekuwa na watu ndivyo ambavyo wamekuwa wakipredict kutokana na Tanasha Donna Oketch. So pia watu wengi kusema kwamba labda Tanasha Donna Oketch ni jike dume hivi na vile, watu hawajakurupuka tu wala watu hawajasema kwa sababu wao wameamua kusema, bali wamesema kwa sababu ya vitu ambavyo vimeweza kutokea, na vitu vyenyewe ameweza kusababisha mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hauwezi kummind mtu wala hauwezi kumwataki mtu na kusema kwamba labda mtu atakuwa anamdharau Tanasha Donna Oketch, mtu atakuwa anamfanyaje Tanasha Donna Oketch. By the way, Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameamua kujiita hivyo like a tomboy. Sasa wewe kama utakuwa Unataka kusema nini wakati hali ya kuwa mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameamua kusema hivyo? Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna follow tu na kuanza kupredict na kuanza kuwaza labda kuna some things ambacho kipo kati kwenye mwili wake yeye Tanasha Donna Oketch, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana na watu wengi wamekuwa wakiwaza labda maybe itakuwa ni hivyo, lakini ukweli utabaki pale pale na hakuna mtu yote ambaye ataweza kujua kwamba ukweli uko wapi ama haupo wapi. So bwana, jambo hili kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimaanisha ama wakithinki vitu tofauti tofauti kutokana na situation hii hapa ya Tanasha Donna Oketch kujiita tomboy, lakini pia watu wengi wakathinki kwamba inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch hana hisia za kwenye mapenzi na ndio maana akaamua kujiita hivyo, kwa sababu tomboy bwana nao sometimes hawana hisia za kimapenzi na sometimes wamekuwa wakiwataka wadada wenzao. So kitu kama hicho hapo maybe but Tanasha Donna Oketch anaonekana she is one of the beautiful girl, wala hana hata kidalili kimoja cha yeye kujiita tomboy, kwa sababu yule ni mrembo tu bana. Mrembo kama Tanasha Donna Oketch hata anajiita tomboy bana, kila kitu. Lakini mtu ambacho anaweza kufanya anaweza kujijua yeye exactly, kwa sababu mtu ambaye utasema anamjua exactly Tanasha Donna Oketch si mwingine bali ni Tanasha Donna mwenyewe Oketch, ndio ataweza kujijua yeye hapo exactly, lakini sisi hapa tutakuwa tunababaisha tu na kuthinki kwamba hivi ama vile. So bwana, Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli amekuwa akiwa na vitu tofauti tofauti ambavyo mpaka watu wanaweza kuconnect dot kwamba Tanasha Donna Oketch yani angeweza kuingia ulingoni basi na Zari the Boss Lady angeweza kumfanya chochote kile ambacho yeye angeweza kufanya, kwa sababu sasa wewe ukishajiita tomboy, rafiki yangu, nani tena huyo ataweza kukugusa wewe? Kwa sababu siku zote tomboy ni kama vile mtoto wa kiume. So mtoto wa kiume mara nyingi kupambana na mtoto wa kike inakuwaga ngumu sana, na siku zote inakuwa kama it is impossible mission, kwa sababu mtoto wa kiume always anakuwa na nguvu, labda mtoto huyo hapo wa kike awe na dalili ama awe na athiri kama ile ambayo amekuwa akisema yeye Tanasha Donna Oketch kwamba yeye ni tomboy. Kama akiwa na asili hiyo hapo, kweli hapo ataweza kumpiga hata mtoto wa kiume, lakini kama hauna asili hiyo hapo, basi itakuia vigumu sana kwako wewe kuweza kufanya competition ya kupigana na mtoto wa kiume. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na habari ambayo hii hapa nimeweza kukupa? Basi tu ni kusihi kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika chochote ambacho kitakuwa cha kistaarabu sana, lakini pia kuweza kuleta mantiki. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.